Sidhani kwa kweli kama inaweza ikawa fikra hizo zipo, kwa sababu kama alivyozungumza msemaji wa Yanga, yani useme kwamba Nabi umhukumu kwa mechi hii moja aliyocheza, na utakumbuka kwamba Yanga katika msimu huu haijakuwa na pre-season, walikwenda Morocco hawakupata nafasi ya kucheza mechi. Mechi pekee waliocheza ni ile ya Yanga Day, ndio wakasema mechi pekee, lakini mechi nyingine ya mashindano ndio hii ambao waliocheza na Rivers United na wakapoteza. Kwa hiyo kusema kwamba umeje, yani utumie hizo criteria ndio kupima aidha ni kocha mzuri au sio mzuri, hapana, labda kuwe na sababu nyingine, lakini kwa technical reason, kwa sababu sidhani kama mtu anaweza akahukumiwa.
Naam. Ali, ukitazama performance ya timu kwa ujumla wake inavyosakata kabumbu uwanjani, inaonekana bado mashabiki hawaridhishwi na namna timu yao inavyocheza. Mayai.
Ni kweli washabiki hawaridhiki kutokana na timu kukosa muda wa kupata maandalizi, lakini hata kwenye mechi ile ya Yanga Day uliona kabisa kwamba kuna moja kati ya sababu ilikuwa ni utimamu wa mwili pia kwa baadhi ya wachezaji. Unaonekana kwamba kocha hakupata nafasi ya kuwaandaa wachezaji kimwili, kwa hiyo hata physically wako baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kabisa kwamba wanahitaji kwanza utimamu wa mwili kabla ya kwenda kwenye tactical aspect. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea vinasababisha pengine washabiki au na timu kuto kucheza vizuri, lakini kingine ni kutokupata nafasi ya kuwatumia wale wachezaji wengine ambao kama pengine wangekuwepo pengine isingekuwa hivi, watu kama akina Aucho au watu kama akina Shaban Juma ambaye hapana shaka katika mechi aliyocheza na kwa namna ambavyo yeye kwa performance yake ambayo amekuwa akiperform, pengine kama angekuwepo angeweza kuona mabadiliko. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo zimepelekea, lakini sababu kubwa hasa ni ya kutokuwa na maandalizi. Kwa hiyo kwa kocha, kwa kweli ni kama kuna mjadala wote kuhusiana na hilo, sidhani kama utakuwa ni mjadala sahihi, labda kuwe na sababu nyingine, lakini sio sababu za kitaalamu.